Yule ambaye anatarajia kuingia ndani ya ndoa atakuwa amepata faida, na hata yule ambaye ashaingia ndani ya ndoa atakuwa amepata faida, lakini hata alooa zamani atakuwa amepata faida. Kuna mambo matatu ya ziada yanaitwa LCC. Hizi zinaitwa sindano za mahaba, LCC. Haya pia yachukue. LCC, Love Care Concern, ni mbegu za kimahaba. Elo ya mwanzo katika zile sifa zetu ni kitu wanakiita wazungu true love, mapenzi ya kweli. Mapenzi jamani, ni ishara kubwa, ni alama kubwa. Hata Mwenyezi Mungu anapenda mapenzi. Anasema man yartadda an dinihi, atakayertad akaacha Uislamu, Mwenyezi Mungu ataleta Waislamu wapya, si kwa sababu ya kutoa sadaka na kusali, kwa sababu ya ishu moja tu, mapenzi. Watampenda Allah na Allah naye awapende. Na mapenzi ni jambo kubwa. Hapa msikitini hapa, ingekuwa si mapenzi tusingekaa tukasali kwa pamoja. Mapenzi yanaulainisha, yanaulea moyo. Mapenzi yasababisha mtu azame mfukoni atoe kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ni ibada. Kwa hiyo mbegu ya mwanzo katika zile sifa inaitwa true love, mapenzi ya kweli. Kila ukimuuliza mwanaume unampenda mkeo, ambia naam. Unampenda pendaje? Kupenda nako lazima uende shule ndio utajua kupenda. Na watu wengi ukiwauliza unampenda mkeo, ndio nampenda. Si ndio maana nimekuja leo huku stendi natafuta pesa nimpelekee ale avae. Basi nikwambieni, kupenda na kuhudumikia ni vitu viwili tofauti. Wanaume wengi tunajua kuhudumikia ni kupenda, japo ni sehemu ya kupenda pia. Kwa bahati mbaya, mtu ukimpa mimba bila kumuoa akaenda kushtaki ustawi wa jamii, si unalazimishwa kulea ile mimba, kulea mtoto, unalipa, ndo unapenda? Haupendi, ni out of love, unatoa bila kupenda. Na unamkuta mke unampa kila kitu, lakini analalamika hanipendi jamaa. Watoto unawasomesha shule nzuri, lakini wanalalamika baba yetu hatupendi. Sasa kupenda kuna mbegu zake. Mbegu ya mwanzo inaitwa ifrighil waqti, tafrighil waqti. Mbegu ya mwanzo ni kumpa mkeo muda, lakini muda muhimu. Wanawake wengi tunawapa mida, lakini mida ya makombo. Shamaliza shughuli sasa, shamaliza kila kitu, umetoka alfajiri nyumbani. Wengi ndio tumetoka alfajiri. Ukija hapa umalize mambo yote, saa 5 za usiku ndo unaenda kwake. Hili ni tatizo kubwa sana kwa wanawake. Na huyu mwanamke utamsababisha augue. Ukimwona mkeo periodi zake zile kalenda zinaenda vibaya, au uzazi una shida, au mgongo unamuuma, au ana hasira, mara nyingi wewe ndo umesababisha, hukuijua afya yake. Padei mwanaume muongeaji sana, kwamba da brother anasema yule kwa siku anaongea maneno 6,000. Huyo ndo anasema kweli kweli. Lakini mwanamke mpole, dada yule asemi, si msemaji, mpole, kwa siku anaongea maneno 20,000. Umefahamu vizuri? Yaani yule ambaye si mwongeaji, sio chiriku, maneno 20,000 tu. Sawa eh? Huyo ndo sio mwongeaji, sijui mwongeaji itakuwaje? Atharthara. Na katika maneno hayo 20,000 anaongea pumba nyingi kuliko point. Na wanaume wengi Hawataki summary, hawataki pumba, wanataka point. Yaani mwanamke kunyoosha maneno kama tulivyosema si mfasaha, pia kuongea neno tu, wamekuja TANESCO wamekata umeme, kalipie bili, hilo kazi kwake, atazunguka sana. Na wanaume wengi hawapendi zile porojo za wake zao, wanapenda point. Lakini wenyewe wanasema mwanaume bora ni yule anayesikiliza porojo za mke wake, na kama haupo tayari kusikiliza zile porojo zake, wako wenzio ambao watatoa muda kusikiliza zile porojo zake, hata iwe ndani ya chombo watamsikiliza na watamchukua, iwe ofisini kule. Wanasema mwanamke kwa siku afya yake itakiwa aongee sana na asikilizwe sana, ndio inatengeneza afya yake. Wanawake wana mengi wanataka wayatoe. Tena chukua hilo, wanasema yule mwanamke ambaye anaongea pointi sana, huyu ni mpungufu wa akili. Sawa jamani, maneno mawili, tujenge, tulee watoto. Ukimwona mkeo anaongea sana pointi, akili zake chache. Lakini yule ambaye umerudi umechoka, umeumia mguu, anaanza kukuambia mume wangu, wakati nipo njiani nikaona gazeti linasukumwa na upepo, likawa linakuja, naliangalia tu lile gazeti, likasogea mpaka kule kwenye miogo yangu. Lilipofika pale nikasema hili gazeti limetumwa, hii story na hii inaendana na nini hii story, na mimi nisharudi saa hizi. Huyu akili yake iko sawa sana. Sasa anataka mpate mwanaume hodari wa kumbebesha lile gunia la zile pumba zake. Umsikilize, umpe time aseme mpaka amalize. Na akiwa hapati time hiyo, kwanza periodi yake inaanza kubadilika tarehe. Pili, anakuwa kisirani na anaweza akamchukia mtu from nowhere. Kwa hiyo ili kwanza kabisa mke wako awe ni mwenye furaha, umpe muda, lakini muda muhimu, kama mchana kama huu, uchomoke kidogo kazini, uende kushare naye lunch time. Mbona umerudi kazini? Nimekuja kula na wewe. Mwanamke anataka utoke naye, mshikamane mikono, mnatoka out. Aulizwe huyo nani? Si ndio baba fulani, kwani hamumjui mume wangu huyu? Hicho ndo anachotaka mwanamke, hicho ndo anachotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka na wake zake, tena anakimbizana uwanjani na Saida Aisha. Wewe ushai kuyafanya hayo? Toka naye, tembea naye, huyu ni mke wako. Kwa hiyo mbegu ya kwanza ifrigh alwakti, ni kumpa wakati. Ndoa ina mambo 8 mabwana, yafanye. Wanasema jambo la kwanza, kila siku jitahidi nyakati mbili umtumie mkeo jumbe tamtam, nyakati mbili. Mwanamke maneno mazuri anathamini kuliko mlima wa almasi. Hizi nyakati mbili hizi wanasema ndo zile feeling zake ziko open. Asubuhi ile akitoka kulala pale kitandani, muwahi. Kama uko naye mwambie maneno mazuri pale pale. Kama hauko naye andika meseji ya haraka sana, mtumie pale kitandani, mtumie ujumbe mzuri, mwambie hivi: utamu wa wali umle na samaki, usizidishe siki akawa mkali, ni mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali, I love you so much, nakupenda. Basi unaona anafungua ile message huyu naye ana vituko baba fulani. Haya, si anasema hivyo. Ukiona umemtumia message, ambia maneno makali makali mabaya. Kwa hiyo wakati ule mtumie SMS. Angalia kabla hujamuoa, wanasema wanaume wana mlango mmoja tu wa kuingia.
Wa kutoka hawana. Sisi wanaume sie, unaingia kwa nguvu, una spidi, unagonga kwa nguvu, yani unamtumia message ile wakati wa kumtaka, kwa sababu kuna kitu unatafuta. Yani hizo message gazeti zima. Ukija hapa stendi, ndo niko Magufuli hapa, umeniona eh? Umeniona? Cha, unatoa na foto pale na kupenda. Ukiwa stendi ya mwendo kasi, hata unaenda toilet, naenda kidogo toilet, wao baby, unaniona eh? Haya. Hata ukilala, si ndio inakuwa hivyo? Selfie, good night, good night. Basi mwanamke anachanganikiwa na wewe. Lakini akishaingia kwenye timing zako, anakutafuta na message, yani wewe jibu lako moja tu, okay. Yani ndio ushamaliza. Isiwe hivyo. Bize. Maneno mengi, niko bize ningekupigia, lakini mwanzo ulikuwa na spidi sana. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mpe nyakati mbili jumbe tamtamu, wakati anapotoka kulala, lakini wanasema na wakati akiamka kutoka kulala. Jambo la pili la kulifanya, jitahidi sana, wanasema kumbatizi. Kama nilivyosema kumbatizi zina vitamin, basi jitahidi sana kumkumbatia mkeo. Mama Aisha anatuambia Mtume alikuwa yuqabil wa yubashir, mkumbatie sana, na ili ziwe zina afya usimpange, mfanyie surprise. Usianze kupiga simu sasa hivi, tuko Magufuli hapa, tumeambiwa kukumbatia, nikirudi huko wewe jiandae. Usimpange, ukifika mkumbatie mke wako. Mtume alikuwa akifanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Wanasema jambo la tatu ni check in au ni meeting. Uwe una tabia angalau kwa wiki au kwa mwezi kuifanyia tajdidi ndoa. Haya ni mambo muhimu. Kaa na mke wako, hichi kikao ni muhimu. Mwambie mke wako, mwanamke ndo saitimira ya mwanaume. Ana basharun, mimi ni binadamu, sina ukamilifu. Jicho linaweza likamuona alokuwa mbali na linamuona alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni, jicho lenyewe halijioni. Hebu niambie wewe mwanamke, mazuri yangu ni yapi ambayo nikifanya unapenda? Niongeze. Na mabaya yangu ni yapi? Niambie. Pengine kuna vitu nafanya hata na kukera mimi sijui, nieleze. Hichi ni kikao muhimu, wala si kikao cha kwanza kujadili alo ndugu zangu hawakupendi wewe, sio kikao hichi. Mwambie mke wako, tuongee, nieleze vipi watu wanatuona kuhusiana na ndoa zetu, vipi tuna enjoy katika ndoa zetu, vipi kuhusiana na watoto wetu na jamii. Hebu niambie, utaona mkeo atafunguka. Kwa kweli baba fulani huna baya, lakini hiyo lakini hiyo. We kidogo tu unanipiga bwana, unalinoti la kwanza, ili tu ndo linaumuumiza. We kidogo tu tukigombana, talaka, nitakuacha mimi, maisha haya, basi mimi nakuwa sina amani. Kumbe wewe sasa unamtajia kumwacha ili umtishe akae kwenye control, kumbe mwenzio ndo unamtoa katika reli kila siku, ajua hapa maisha hakuna. Wewe ndo unafunguka, basi mimi naongeaga tu kukutisha. Kuanzia leo neno la talaka haramu, hutolisikia mke wangu. Haya na mazuri make ndo unapopapenda. Bwana we ukija vile unavyochekaga vile, yani ule mdomo wako sijui unakaa, basi na wewe ukirudi basi ongeza. Vipi? Unaona vipi? Angalau si unaangalia yale, kila mtu anao yake, si ndio hivyo jamani? Kifua chako basi piga tizi zaidi ili umuoneshe, ili akupende, asighurike na wengine, si ndio hivyo jamanini? Kitu cha tatu wanasema hivi ni picha za pamoja, au kama si picha, wale ambao hawapigi picha basi ni kumtambulisha kwa jamaa. Alama ya mtu kumpenda, unapenda watu wamjue. Mtu ambaye humpendi hutaki watu wakuone naye, ndivyo sivyo? Hata mkeo kama hakupendi, amealikwa na rafiki zake harusini, sasa twende, uende wapi wewe? Si usubiri tu hapa, ujue upendwi hivyo. Wallahi upendwi. Na ukiwa king'ang'anizi, tunaenda, mimi najua mnaenda wapi, sawa twende, kwani mimi nakukataza? Mkifika huko unakuta wenzio wanamuuliza huyu nani? Taongea baadaye. Ujue upendwi. Jamaa, ndivyo sivyo?
Lakini akiwa anakupenda, mume wangu. Kwa hiyo kaa naye kwa daladala kwa pamoja. Jambo jingine muhimu sana, na hili ni muhimu, wanasema hivi, hata kwa bahati mbaya usimdanganye, mwambie ukweli mkeo, hata kama ule ukweli utamuuma kiasi gani na we utakugharimu. Mwambie sana ukweli mke wako. Unajua mke, si unaona haya mabasi kuna abiria hapo, lakini kuna watu wawili hawashuki, kuna konda na dereva, wale hawashuki mpaka mwisho wa safari, lakini wengine huyu kashuka hapa, kashuka hapa. Sasa mkeo ni abiria asiyoshuka. Waloandamana na maisha yenu wote wanashukia njiani. Mtoto akikua kaolewa, mara nyingine wazazi unao unawacha, unaenda kujenga kwako, lakini mkeo ni mtu muhimu. Akuzike umzike, lenu ni moja. Ndio maana hata mkibadilisha nguo hakuna anayesema ngoja nitoke, hakuna anayemuonea aibu mwenziwe. Kwa maana hii, mueleze ukweli, usidanganye tena. Mwambie hivi, tuambiane ukweli hata kama yanauma. Wewe ukiona jambo baya niambie, niambie tu ukweli. Na wewe jitahidi kuwa na dasturi ya kumwambia mke wako ukweli, usimdanganye hata kwa bahati mbaya. Ndoa nyingi zimeyumba kwa sababu ya uongo. Tuna fake life. Na kuaminiwa ndio mapenzi. Mapenzi ni imani, kuaminiwa ni heshima. Unaona, ukiwa na pesa, akiwepo mke wako una wasiwasi kwa sababu unamwamini. Mapenzi ni kuaminiana, na ukimwona mwanamke anakupenda atakuamini. Kuna wanawake wanaamini hata ambiwe mume wako tumemkuta gesti, anakataa. Sio baba fulani, mengine msimzushie mume wangu. Hiyo imani ikimtoka asikuamini, hakuamini tena mpaka anaingia kaburini. Yaani kuna wanaume hawaaminiwi na wake zao. Mwanamke mmoja alikuwa anasema, mimi mume wangu simuamini, hata aniambie kumekucha siamini, labda nichungulie nje kumekucha kweli. Maana muongo muongo, wallahi huaminiwi tena. Utaka kuongeza bibi wa pili, mwambie ukweli. Wallahi mwambie ukweli, usimdanganye hata kwa bahati mbaya, mweleze ukweli. Kuna yale maneno uongo wa aina tatu unaruhusiwa, lakini Mtume kasema kumdanganya mwanamke liturdhiha, ili umridhishe. Uongo wa kiaina aina kama vile mke wangu we kama mwezi, hawezi kufikia mwezi bwana. Uongo wa hivyo kumfurahisha, sio unarudi saa 8 za usiku umetoka mambo yako, itikafu ikiamu laili hizi. Mweleze ukweli hapo hapo. Jambo jingine katika ndoa, mambo mawili: mweleze mke wako unampenda, alafu mweleze pia unamhitaji. I love you, I need you, vitu viwili tofauti. Inawezekana mtu unampenda lakini umuhitaji. Kuto kumuhitaji, yeye anaishi kwengine na wewe unaishi kwengine. Au mkigombana, mimi nashindwa kumwacha kwa ajili ya watoto. Usiishi naye kwa ajili ya watoto, watoto wana mwisho wake. Lakini kumwambia I love you, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ukimpenda mtu usibakie naye rohoni, mwambie. Mimi sasa hivi ukija, usiunaona huu msikiti, ukiniambia habibi nakupenda sana, nitasahau watu wote lakini wewe sikusahau. Jamani, ndivyo sivyo? Sasa kuna watu wengine wajeuri, kiburi, hataki kusema anapenda, kama penzi la msela le. Mwambie nakupenda, tena na kuongezea kitu sasa. Wanasema hivi kisaikolojia, mwanamke kila dakika 3 anasahau kama anapendwa. Kila dakika 3 ashasahau kama unampenda. Kwa hiyo hii kumwambia nakupenda iwe kama uradi, nakupenda, nakupenda, I love you, I love you, anamut fiki ya habibi. Mweleze maneno kama hayo, nakupenda. Ndio maana utamkuta akikasirika kidogo, hivi wewe unanipenda wewe? Atakasikie kutoka kwako, ndio nakupenda. Haya maneno mweleze, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Maneno muhimu sana haya. Wallahi mwambie maneno kama haya. Kwa kumalizia maneno au kwa kufunga maneno, yuko bwana mmoja alipata mke akamuoa. Mke mzuri, katoa vijijini Singida huko. Tumefika mikoa mingi katika dawa. Nilipofika mkoa wa Singida, Unajua Wasingida wakiongea kile Kinyaturu lahja zake kama Kiarabu Arabu fulani hivi. Na nilivyouliza pale Wanyaturu nikaambiwa asilia yao Uhabeshi, Ethiopia. Kwa hiyo muende mkaoe wa Ethiopia huko Wanyaturu. Sasa mtu mmoja akaenda kumuoa Mnyaturu, akaja naye Dar es Salaam hapa, kaoa mtoto mzuri, mashallah ni wazuri, sawa eh? Akaanza kumfuja, kamchakaza, kamzeesha. Alafu akitoka zake anaenda msikitini, akapita msela wa kawaida jirani, kupita chap, kamuona mwanamke. Alivyomuona yule mwanamke asema, ah, huyu mwanamke huyu ni mzuri sana, ila huyu amekosa matunzo, kakosa matunzo. Basi alivyopita hana maneno mengi, kakunjua uso wake, shemeji, salamu alaikum, hujambo, haya za siku, watoto wazima kidogo. Yule mwanamke ikabidi atulie, kwema, hujambo, salam, mzima lakini kabisa. Nani? Maki anafikiria au ndugu, mimi shemeji yako niko mtaa wa nyuma hapa, nikaona si vizuri ujirani bwana. Shemeji yangu nikahangaike bwana, asante. Ha zake mawazo, huyu nani? Mbona kaniongelea namna hii? Mume wake anarudi jioni, hawajasalimiana asubuhi. Mume wangu za jioni, kamuulize jogoo. Za saa hizi, niache. Sijaziandika saa hizi. Chana na mimi, nimetoka kwa mambo yangu huko. Ushapika hujapika? Basi haya. Kesho yule bwana akapita tena, huku mume kazidi kuyachimba. Alivyopita pale kila siku anaongeza, shemeji, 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 ndio umefagia hapa pote? Ah, wallahi nyewa Singida wewe wasafi sana nye. Vipi mwenzangu mzima lakini keshaenda kazini? Shemeji, haya bwana, kaona nipite. Haya asante, lele wanangu. Shemeji kaondoka. Kesho kutwa akapita tena, shemeji. Na si kwamba ana time yule jamaa akitoka naye anaingia kama mchawi vile. Unajua mwanaume adui yake mwanaume, na mwanaume mwenzio akishajua udhaifu wako ndo anautumia huo huo. Shemeji kwema, mzima wa afya. Sasa zile salamu zinaendelea endelea mpaka ikafikia siku sasa yule mwanamke anatoka mapema barazani, anasubiri zile tabasamu tu, ndio ujue mwanamke hana kitu kikubwa tena. Akiona asema ule nimechelewa kutoka, kesha pita yule shemeji, yule jirani, au kesha pita, ndo anayemchangamsha. Wewe kama unamfuga mle ndani hana amani. Yule anakuja naye akija tabasamu lile, maneno mazuri, shemeji, yani shemeji, na ni hatari hawa. Oh. Wallahi kuna watu wanatongoza hatari. Yani wangekuwa ni washawishi kuwalingania watu katika dini wangesilimu. Shem mmoja aliweka, anasema Facebook picha ya mke wake, na haya makosa. Mtu mmoja alivyoiona ile picha akatuma message akaambia, oya mrembo, mambo. Na huyo alikuwa anasema ni ustadhi, yuko na mwenzie wanaenda huko Morogoro kwenye dawa huko. Oya mambo. Akamwambia rafiki yake kwa gari, bwana, unaona ile bwege linaniambia eti mimi mrembo mambo. Akamwambia usipaniki, mwambie poa. Akamjibu message poa. Akaongeza ya pili, mrembo ushaolewa? Aambia, ah, astaghfirullah alazim. Ananiambia hivi, ambia ah, usipaniki. Mwambie ndio nimeolewa na mume wangu nampenda. Ndio nimeolewa na mume wangu nampenda. Ambia ah, usitubanie mrembo, mimi nakupenda. Sasa akawa hatoi majibu, akawa anachati peke yake peke yake kimya, mpaka wanakaribia safari yao.
Huyu bwana anambia, shekhe, mbona uniambii kinachoendelea? Ambia shehe, wallahi nakaribia kukubali. Umeona hatari? Wakiingilia ndoa yako hiyo umekwisha. Wallahi umekwisha. Ni mdomo tu. Si nimesema kwa hutuba, mwanaume mdomo usikushinde mdomo. Huyu bwana kaja kwa mke wa mtu akamsifu, akamwambia, shemeji bwana, nataka nikwambie nini? Shemeji, we ni mzuri sana, yaani Mungu amekupa kila kitu, lakini kitu kimoja hujapewa. Nini sijapewa? Ambia namba zangu za simu hujapewa. Haya bwana, nipe hizo namba. Wakapeana. Alafu mwisho kabisa akaondoka yule bwana. Nimesema mwanaume karimu, mkarimu. Alivyoondoka dakika 5 nyingi, katuma shilingi 5,000, kamtumia yule mwanamke. Yule mwanamke kaja, vipi, mbona umenitumia pesa? Akaambia, we ni shemeji yangu, sina nia mbaya. Hiyo ya vocha shemeji, sina nia mbaya. Usifanye hivyo, usijisumbue bwana, sina nia mbaya, we shemeji yangu bwana, kizuri kula na ndugu yako. Siku mbili tatu kamtumia 50,000. Shemeji vipi? Akaambia, shemeji, hiyo ya soda. Usifanye hivyo shemeji bwana. Kakaa siku tatu hivi kamtumia 200,000. Hapa sasa ukali umeshuka. Shemeji, mbona unafanya hivi, unanitisha? Ambia shemeji, wewe una wazazi, hao wazazi watumie chochote, na mwanamke ummalize, fikiria ndugu zake. Mmeona timing hiyo? Huku mume wake ana pesa hata 100 hampi. Leo ndo wanapika biriani Ijumaa, nyanya chungu 200, tomato sosi buku, sijui nini, na chenchi hiyo 300 naitaka hiyo. Mwenzio anajiachia huku na huku. Yule mwanamke, yule bwana akapita siku nyingine, ambia shemeji, nataka kuzungumza na wewe. Akamwambia sawa. Ambia we shemeji ni mzuri, ila umekosa matunzo, mumeo hajajua uzuri wako. Sasa shemeji, mimi nataka nikuoneshe thamani yako. Kivipi? Nataka nikutoroshe. Mke wa mtu huyo. Ah, utanitafutia matatizo. Shemeji, niamini mimi, huyu hajui thamani yako, wacha tumfundishe. Unajua mtu ukishapokea chake ni mrahisi kumsikiliza. Si akamtorosha mke wa mtu. Mwenyewe jioni anarudi, anaona nyumba imefungwa. Kauliza kwa majirani, mwisho kaenda polisi, mke wangu kapotea. Polisi wakamwambia, hebu acha ujinga, mtu mzima apotei, umehifadhiwa Sheikh, kuwa na subira. Yule akampeleka, alipompeleka kamghuri, akaenda akampa matunzo, akamtengeneza. Siku nyingine anamleta kwenye kioo, make kampeleka shopping. Mwanamke anabadilika bwana. Akampa vyakula, akamuondoshia stress, akachenji, akama mzuri. Akamleta kwenye kioo, akamwambia, huyu unamuona ni nani? Sasa, wallahi yule alinzeesha, kumbe mimi mzuri. Siku anamchukua anaenda shopping, wakapita Jobless maskani fulani. Walipopita kwenye ile maskani, yule mwanamke akamwambia huyu bwana, baby, naomba pandisha kioo cha gari, pandisha kioo. Akamwambia, unaogopa nini? Ambia, unaona wale wazee waliokaa kwenye kahawa, mmoja wapo mume wangu yule, na ana matata yule, akituona. Yule bwana akamwambia, hapa ndo nilikuwa napataka siku zote hapa. Akaweka reverse, akarudisha mpaka pale. Akamwambia yule mwanamke, shuka. Nishuke? Ambia, niamini, shuka. Alivyoshuka pale chini, kapendeza, mweupe. Wenyewe asema inna dirhama wa dananira fi kulli amakina kullaha tuksi rajul mahabatan wa jamala. Pesa sehemu yoyote inamvika mtu uzuri na kuogopewa. Jamani, pesa haifichiki au vipi? Hata ukiwa mweusi unang'ara ng'ara kidogo, si ndio hivyo? Mtu mwenyewe wa Singida, hata mtu akiwa na pesa unajua anatembea kwa kujiamini. Oh, pesa hii. Mwanamke katononoka, alivyoshuka pale ile maskani nzima, watu wasema, ah, Kitu kimeshushwa hicho. Mmeona mtoto hata yule mume wake kamsahau, asema bwana Mungu anaumba jamanini, kesha msahau kabisa. Yule bwana akashuka akamuita yule mume wake, ambia brother njoo. Mimi wewe njoo. Tunaitwa na kubwa bwana. Akamwambia huyu unamjua? Ambia hapana, simjui. Kesha msahau. Humjui huyu? Angalia kwa makini, unamjua mjui? Kutizama, afanana na mke wangu ujue, au dada yake. Akajaribu kuita tu, Asha. Akaitikia bwana mke wangu bwana. Ambia we. Alikuwa mkeo, si mkeo. Ndio maana ukamsahau. Alikuwa mkeo, hivi sasa si mkeo tena. Uishie hapo hapo. Si tumekuja tuna mambo mawili tu. Jambo la kwanza, twenda na we benki sasa hivi, we mzee, tukadraw pesa milioni 10, nikupatie milioni 10 cash. Hizi milioni 10 uende tena kijijini ukaoe mke mwingine, uje umfuje umchakaze. Lakini ukiniona mimi na huyu mpenzi wangu tuache kama tulivyo, tena mpe talaka sasa hivi. La hutaki, karoge, susa, na ukituona usitusogelee. Ukitusogelea akatoa shaba, hii itakumaliza. Chagua mawili, unasemaje? Tukupe mzigo au utasusa uondoke? Hem, niambie wewe Muislamu, ungechagua nini? Sema sasa. Ungechagua mzigo au ungechagua nini? Nikwambie alichagua nini? Nikwambie alichagua nini? Inshallah wiki nyingine nikialikwa nitakuja tamaliza. Wa jazakumullah khair wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.